Taarifa fupi ya mradi wa ujenzi wa kivuko mtaa wa Mponda. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya, katika utekelezaji wa miundombinu ni mradi wa kwanza katika kipindi hiki cha awamu ya tatu ya mpango wa TASAF, ambapo tumeanza na mradi huu wa kujenga kivuko cha waendao kwa miguu katika kata hii ya Mianzini, mtaa wa Mponda, baada ya kuibuliwa kama ni changamoto mojawapo inayokumba wananchi wa eneo hili la Mponda pamoja na mtaa wa Mzinga B uliopo kata ya Toangoma. Mkutano wa wananchi ulifanyika mwaka 2021 Julai kwa ajili ya kivuko, ndipo mchakato ulianza na TASAF wakiwa wadau wa mkutano huo kuangalia wananchi wanataka nini kwa kipindi hicho. Wananchi wote walisema wanataka kivuko na wako tayari kuchangia nguvu zao pamoja na vitu vingine angalau asilimia 10 ya mradi.
Mponda oye! Unyago wa bure oye! Ndugu wananchi, na hasa wa Unyago wa Bure, tulikuja na mheshimiwa mbunge hapo 2020 kama mara tatu, lakini kero kubwa ilikuwa ni daraja. Lakini mkasema tumewadanganywa sana, wamekuja Wachina hapa, wamekuja mbunge aliyopita, amepita diwani aliyopita, wamesema mengi, na akasema na nyinyi mnakuja kutudanganya tu kwa kutaka kura. Kwa hiyo vikao Mheshimiwa mbunge akasema sisi tumezoea ukweli, hili litawezekana, limewezekana sasa. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, nimekuja si muongeaji sana, tumekuja kuleta mradi kwenu, na mradi huu tunataka tushirikiane na nyinyi, lakini ushirikiano mkubwa unatakiwa sisi wananchi tuwe tayari tupokee mradi na tutoe ushirikiano. Mradi una asilimia 97, lakini hiyo mradi jumla yake ni asilimia 108, kwa sababu kuna asilimia 10 za wananchi lazima tujitolee. Kwa hiyo tuwe tayari kujitolea kwa asilimia 10 ili jambo letu liweze kwenda sahihi. Lakini kujitolea kwako kwa hali na mali, kwa kushirikiana, kushika ndoo, kufanya ndio hayo yote tujitolee, isije tena tukafika hapa kama tu baada hapo nasema watafanya, sie tunakaa majumbani. Tutakuwa si kweli hatuifanyia haki.
Niwaombe wanamponda, nimesikia hapa orodha ya vitu kadha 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 hapa. Nikuelekeze mkurugenzi. Tukianza kusubiri matolori walete wanamponda hapa tutachelewesha. Tutafutie matolori tuletee. Mawili balo sisi tunatoa wapi huku? Maka nimesikia kuna nyundo za kilo 7, si kilo ngapi ulisema nyundo? Kilo 5 na 10, sina kilo ngapi? Unahitaji nyundo 10. Mimi nitachangia 150,000 na mbunge atachangia 150,000. Nimemuunga mkono kakaangu cha urembo, kasema hapa ni kwao na mimi nimesema hapa ni kwetu. Mimi nitachangia nyundo 10 za 150,000 na mheshimiwa mbunge atachangia nyundo za laki na. Kwa sisi wanamponda tumeshaanza kuchangia. Sasa nikute mheshimiwa diwani hamjaanza kazi. Niwaambie ndugu zangu, mradi wa TASAF ni mradi pendwa wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaondoe hofu wanamponda. Mradi huu ni wa kwangu mimi. Sasa nielekeze. Daraja hili lijengwa usiku na mchana. Mwezi wa 5 tunalizindua kwa mwenge. Tunataka miradi ambayo inagusa vilio vya wananchi. Tutauleta mwenge hapa uje uone, kwa sababu tunafahamu filosofia za mwenge ni kuleta matumaini pale ambapo hapana, kuleta upendo pale ambapo mwenge utakuja kufuta machozi ya vilio na misiba mbalimbali iliyotokea kwa ajili ya daraja hili. Kwa hiyo nikuombe mtendaji wa kata kwa kushirikiana na ODC mjipange kamati vizuri, iwe kamati ya manunuzi, kamati ya ujenzi na kamati ya mapokezi. Manunuzi wakaenda kununua, mapokezi wanakuja kupokea na vihakiki. Ndugu zangu, kwa sababu mradi huu nimekuja kuuzindua bismillah na mimi ndio nimefika, huu ndio mradi wangu wa kwanza. Na kwa sababu mradi huu unajibu kero la wananchi wa muda mrefu, Unajibu, unafuta machozi ya wananchi ambao wamepoteza watoto wao, lakini wamepoteza ndugu zao. Basi hakikisha mradi huu tunaujenga usiku na mchana ili basi uweze kukamilika ndani ya muda mfupi. Mimi nikwambie engineer, huu mradi nakupa siku 45. Siku 40 na siku 45 tunazianzia tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa mwezi wa 4 siku 30 zile nitakuongeza 15 za mwezi wa 5, huo umemaliza.